31 kuanzia 23. Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, Mungu wa Jesus Winner asema hivi: nitakapowafanikisha tena watu wa Kenya, hao watatangaza tena katika nchi ya Kenya, katika mji yake, wakisema, Mwenyezi Mungu akubariki ewe makao adili, akubariki ewe mlima mtakatifu. Ndipo watu wa Kenya na mji yake yote wakulima, washugaji nao watapita pita na makundi yao watakaa huko pamoja. Walioshoka nitawashakamusha na walio legevu nitawapa nguvu. Kuja kukuletea habari njema ya kukuambia kwamba Mungu wako anakujua na anakupenda. Mungu anakuja kukuinua, anakuja kukutenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba watu wangu nakuja kuwakumbuka tena. Amen.
Amen.
Mahali hakukuwa na mbuzi, hakukuwa na ng'ombe, Mungu anawarejesha. Amen.
Amen.
Mimi siongei habari ya ng'ombe kwa sababu Nairobi hatushuki ng'ombe na hatushuki kondoo. Amen.
Amen.
Mahali hapa tunaongea habari ya kazi yako ambayo ilishukuliwa, ambayo iliharibika, Mungu anakuja kuirejesha.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaenda kukukumbuka tena. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba watu wangu wataliinua jina langu katika mji wangu mtakatifu. Ni kwa sababu ya matendo ambayo ninakuja kuwatetea. Nasema usione kwamba mwaka unaenda kuisha, na sikuja kukuambia kwamba Mungu wako hajui masaa, hajui wakati, hajui mwaka, hajui masaa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akikuja kukubariki hakuna kitu kitazuilia.
Yes. Ndio.
Nasema ya kwamba imebakia mawiki mwaka huu uishe.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema kuanzia leo Mungu aanze kubadilisha maisha yako siku ya leo katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nitawashakamusha wale walemavu. Wewe uko hapa umevunjika moyo, hauna nguvu, hauna tumaini, umechoka kwa sababu umeomba, umeitana, unauliza Mungu uko wapi?
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Biblia inasema ninakuja kuwachangamsha, ninakuja kuwachangamsha.
Ndio. Yes.
Jehova atakuchangamsha hivyo, ni kile hauna Mungu akupatie ndio uchangamke.
Yes. Ndio. Yes.
Sura yako inakaa kama mtu amenyeshewa, inakaa kama mtu amepigwa, na Biblia inasema ninakuja kukuchangamsha.
Ndio.
Sio mwanadamu anasema, ni Mungu anasema ninakuja kuwachangamsha walio walemavu.
Yes. Ndio. Ndio.
Hapa hawana nguvu, hawana uwezo, ninakuja kuwachangamsha.
Yes. Ndio.
Nao wakichangamshwa watanena habari njema kwa mataifa wakisema, nimemuona, nimemuona Bwana.
Yes. Ndio.
27 inasema Mwenyezi Mungu asema, tazama siku zaja ambapo nitaujaza nchi ya Israeli na nchi ya Yuda na watu na wanyama, kama mkulima anavyo asiavyo mbegu. Na kadri nilivyokuwa mwangalifu kuwang'oa, kuwabomoa, kuwaangusha, kuwaharibu, kuwatesa, ndivyo hivyo nitakavyokuwa mwangalifu kukupata na kukujenga siku hizo gani hizi leo. Watu hawatasema tena kukuhusu wewe. Amen. Vile vile hapo nyuma maisha yako iliharibiwa, biashara iliharibika, kazi yako iliharibika. Vile nilikuwa mwangalifu kukung'oa, Kung'oa kazi yako, kung'oa biashara yako, kung'oa maisha yako, kung'oa pesa yako, kung'oa maisha yako, kung'oa afya yako.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Hivyo hivyo nitakuwa mwangalifu kukurudishia afya, kukuponya, kukuinua, kukubariki, kukupatia kazi, kukupatia biashara, kukupatia mtoto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Oh my God.
Yes.
Hivyo hivyo, sema hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, vile ulifanyiwa, vile ulifanyiwa, vile ulifanyiwa, hivyo hivyo nitakufanyia mazuri.
Ndio. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Yes. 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 Hivyo hivyo. Yes. Ndio.
Hivyo hivyo, kazi yako ilianguka, hivyo hivyo, kazi yako itarudi.
Hivyo hivyo. Yes. Yes. Yes.
Yeah. Hivyo hivyo nilikung'oa, nikakuharibu, nikakutesa.
Hivyo hivyo. Ndio. Yes.
Hivyo hivyo
Yes.
ni kumaanisha mateso yako inafika mwisho.
Yes.
Mateso yako inafika mwisho.
Yes. Ndio.
Kilio yako inafika mwisho.
Yes. Ndio.
Mateso yako inafika mwisho.
Yes. Ndio.
Kila kilibomolewa, kila kilivunjwa, Jehova anarejesha.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana anarejesha.
Ndio.
Hivyo hivyo anarejesha.
Hivyo hivyo. Yes.
Hivyo hivyo anarudisha.
Yes. Yes.
Mzee aling'olewa akaenda na malaya.
Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo mzee anarudi.
Hivyo hivyo. Yes.
Oh my God.
Yes.
Shetani aliingia ndani akang'oa afya yako, akaweka ukimwi.
Ndio. Yes. Yes.
Hivyo hivyo ndivyo atakavyong'oa na kutoa na kuharibu hiyo magonjwa, hiyo shida, hiyo kilio, hiyo machozi.
Hivyo hivyo. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nitakuwa mwangalifu. Kwa hivyo ni kitu anafanya akiwa mwangalifu. Atakuwa mwangalifu.
Yes.
Anaangalia, anaona wewe ni James, wewe ni nani, anakuangalia, anakuwa mwangalifu.
Ndio. Yes.
Kile kilichukuliwa kinakuja kurejeshwa, kinakuja kurejeshwa, kinakuja kurejeshwa, kinakuja kurejeshwa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Jeremiah 33 kuanzia 6. Hata hivyo mimi nitaponya mji huu wa Kenya na kuwapa watu wake afya. Nitawajalia ustawi mwingi na usalama. Nitawastawisha tena watu wa Kenya. Nitawaimarisha kama walivyokuwa hapo awali. Nasema biashara yako ilikuwa imeinuka, kazi yako ilikuwa imeinuka, maisha yako ilikuwa imeinuka, lakini ilikuja ikaharibiwa, ilikuja ikateseka, ilikuja ikang'olewa, ilikuja ikabomolewa, ilikuja ikaangushwa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Bwana amekuahidi siku ya leo, amekuahidi siku ya leo ya kwamba kila walifanya, kila kilifanyika na kila ulikuwa naye pale sasa kinarudishwa.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes.
Baraka yako ya kwanza sasa inarejeshwa.
Yes. Yes.
Baraka yako ya kwanza sasa inarejeshwa.
Ndio. Yes.
Kazi yako inarejeshwa.
Ndio.
Afya yako inarejeshwa.
Yes.
Nyumba yako inarejeshwa.
Ndio.
Biashara inarejeshwa.
Yes.
Maisha yako inarejeshwa.
Yes. Hallelujah.
Kama vile nilikuwa mwangalifu kuwatesa, kuwaharibu na kuwang'oa, sasa ameahidi ya kwamba maisha yako ya awali inaenda kurudi tena.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maisha yako ambayo iliharibiwa inaenda kurejeshwa.
Yes. Ndio.
Bwana anasema analeta ulinzi ndani ya maisha yako, analeta security ndani ya maisha yako, analeta afya ndani ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Na Biblia inasema siku ya leo, Bwana akirejesha siku ya leo vile ametuahidi ya kwamba anaenda kuleta Anaenda kuleta afya, anaenda kuleta baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo hivyo akupatie malaika wa ulinzi, akupatie malaika wako, akupatie malaika wako wa kukulinda usiku na mchana, akupatie malaika wako akutangulie mbele na nyuma, upande na upande.
Hivyo hivyo. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
8. Nitawatakasa dhambi zako zote na kuwasamehe uovu wao na uasi walionitendea. Nao mji huu utakuwa sababu ya furaha kwangu, mji wa sifa na fahari mbele ya mataifa yote duniani, ambayo itasikia juu ya mema yote niliyowafanyia. Bwana asifiwe. Wewe pia naongea nawe siku ya leo ya kwamba mataifa yatashangaa, watu wenyu watashangaa, maadui watashangaa, watu ambao wanakupiga watashangaa, wakiona yale Mungu amekutendea, wakiona matendo ya Bwana, wakiona Mungu akikubariki, wakiona Mungu akikuinua, wakiona Mungu akifungua njia yako, watashangaa, wataulizana kumefanyika namna gani, ni nini kinaendelea ndani ya maisha ya dada, ndani ya maisha ya brother.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Lakini Jehova anataka kujitukuza na wewe, anataka maisha yako irudi mahali ilikuwa, mahali ulikuwa, shetani akakurudisha nyuma.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yeah.
Mungu wetu anasikia kilio yako, anasikia maombi yako, yale yote umeomba, yale yote umemulilia, Jehova anakuja kutimiza.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Bwana analeta afya njema ndani ya maisha yako.
Yes. Amen.
Bwana analeta ushuhuda ndani ya midomo yako.
Yes. Amen.
Umekuwa ukisikia maushuhuda, watu wengine wakishuhudia.
Ndio. Ndio.
Nasema siku ya leo Mungu aweke ushuhuda ndani ya kinywa chako.
Yes. Amen.
Jehova aweke ushuhuda ndani ya nyumba yenu.
Yes. Amen.
Jehova afanye boshekeribakuta.
Yes.
Nasema siku ya leo, kabla wiki mbili ishe, Krismasi ifike, natangaza siku ya leo, Jehova afungue mbingu, Baba afungue mbingu kwa ajili ya watoto wake.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana umewaahidi ya kwamba utawainua, ya kwamba utawabariki, ya kwamba utawainua.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nasema Jehova, neno lako ni wewe mwenyewe, Bwana wa majeshi, usikubali neno lako likakurudia kabla utende kadiri ya mapenzi yako.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Nasema siku ya leo, Mungu wa Israeli, umesema leo kama vile ulikuwa mwepesi, oh my God, kuwabomoa, kuwaharibu, kuwatesa.
Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Yes.
Nasema leo mateso yao ifike mwisho, mateso yenu ifike mwisho, kilio yako ifike mwisho, machozi yako ifike mwisho, mateso yako ifike mwisho, kilio yako ifike mwisho.
Leo. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu wa Israeli auashirie baraka yako, auashirie muujiza wako. Natangaza leo muujiza ndani ya maisha yako, muujiza wa siku 7 ndani ya maisha yako, muujiza ndani ya maisha yako. My God, my God, makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Bwana hata usokoreketa reposheke. Nasema Bwana akashuke ndani ya maisha yako, kila unahitaji, kila unatumaini, Bwana akupatie, Baba akupatie. Nasema leo, pokea kazi yako, pokea biashara, pokea ndoa, pokea afya, pokea, pokea, pokea gari yako, pokea biashara yako.
Yes.
Kazi yako, biashara yako, my God, shuka leo, shuka leo, shuka Baba, shuka leo, wainuliwe, wabarikiwe. Nasema leo, Jehova unaweza, Baba unaweza, Baba unaweza, shuka leo, shuka leo, shuka leo, shuka leo, my God, washiria kazi yao, washiria biashara zao, washiria fedha zao. Baba wetu, umetuahidi utatuinua, utatupanua, utatubariki. Nasema leo hizo baraka wacha ishuke, hizo baraka, my Father, washiria leo, washiria, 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 washiria kwa Jesus Winner, washiria siku ya leo, siku ya leo. Baba unaweza, Baba unaweza, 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 unaweza. Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Nimekuona, nimekuona, nimekujua ya kwamba Jehova wewe unaweza. Nimekuona, nimekujua, nimekutambua ya kwamba ukiangushe weka wote chandalabose weka kuta Jehova, Jehova, Yesu, makusudi yako haiwezi kuzuilika. Nasema leo, shuka leo, shuka leo, shuka leo. My Father, Jehova, umesema utaweka ushuhuda kwa mataifa, na wale Baba watawaona, watashangaa, watashangaa, washangaa na adui wetu washangae, washangae, washawi washawi wetu washangae wakiona ya kwamba Bwana unatupenda, wacha waone Jehova unatupenda, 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 unatupenda. Jitukuze, jidhihirishe, wacha uonekane. Yesu amua shantarawakiuta. Yes. 10. Mwenyezi Mungu asema katika mji huu ambao mnasema umekuwa ukiwa bila watu wala wanyama, naam, katika mji wa Yuda, katika barabara za Yerusalemu ambazo ni tupu bila watu wala wanyama, huko kutasikika sauti ya kicheko, sauti ya furaha, sauti ya harusi na sauti za furaha, sauti za waimbaji wakati wa kulete dhabihu na shukurani katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Yes.
Barabara zetu hatuongei habari ya ng'ombe, hatuongei habari ya mbuzi.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Biashara ilianguka, biashara ilirudi chini, maisha ilirudi chini, lakini kutoka leo Bwana analeta urejesho, analeta urejesho, analeta urejesho. Biblia imesema nitaweka sauti ya furaha na vicheko na furaha, kwa sababu
Riba
najua utafurahi, mama utacheka, mzee utacheka, hata ikiwa ulilia, ulikuwa karibu kurudi nyumbani kwa sababu ya maisha, unaona imefika mwisho, inaletea habari njema kusema turudi nyumbani, hatutarudi nyumbani, hatutarudi nyumbani.
Yes.
Kuna urejesho, kuna urejesho, kuna sauti ya vicheko, kuna sauti ya furaha na maharusi. My God, my God, Yehova ametuahidi ya kwamba kutaonekana furaha ya harusi na vicheko.
Yes. Oh yes. Ni kweli.
Nasema ndoa yako ilivunjika, ndoa yako ilishukuriwa.
Yes. Ndio.
Hii mwezi wa Disemba Jehova analeta furaha, Jehova analeta kicheko, Jehova analeta kicheko.
Oh yes. Analeta furaha.
Uko hapo unauliza kutafanyika nini? Na kuja kukutia moyo, kukuambia usilie tena, hata ikiwa ulivunjwa, ukabomolewa na ukateswa na ukafuko sekerekatekorokote rikasokorokote marato kosekeriketa.
Kita.
Nasema siku ya leo Bwana aweke kicheko ndani ya maisha yako. Usa jirani yako, mwambie furahi kwa sababu ya Bwana. Mwambie kuna kicheko, kuna furaha katika nyumba ya Bwana, kuna furaha, kuna kucheka tena, kuna kushangilia tena, kuna kurukaruka tena, kuna furaha, kuna furaha, kuna kicheko. Tutashangilia, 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 tutashangilia. Furaha na kicheko.
Tunashangilia ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Nasema my God, my God. Sikia mahubiri ya mwisho.
Yes.
Bwana alisema wazee na wamama, wazee wakogo wakiwa na mikongojo yao, kwa sababu ya wazee watakaa kando ya barabara, na wasichana wetu na vijana watashangilia na tarama, wataimba wimbo mpya, watashangilia, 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 wataimba wimbo, wataimba
Yes. Ndio. Ni kweli? Oh yes. Yes.
Tunashangilia ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
wimbo. My God.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunashangilia ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe kwa furaha, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe kwa kuruka, na iwe iwe shangwe. Iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe kwa furaha, na iwe iwe shangwe. Iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe kwa furaha, na iwe iwe shangwe. Iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. T, T, T.
Jesus. Yes.
Na dhabihu ya shukurani kwa sababu ya matendo ya Mungu wetu, yale atakuwa ametenda.
Yes. Yes. Yes.
Na mimi nimemuona huyu Mungu, nimemuona hakika.
Yes. Oh, hallelujah.
Yeye ni Mungu wa ukweli, yeye ni Mungu anatenda, yeye ni Mungu anaona, yeye ni Mungu anasikia, yeye ni Mungu anatenda.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Nimemuona akitenda, nimemuona akisikia, nimemuona akiona na nimemuona akitenda.
Yes.
Hata wewe uko hapa, ninaona akikutendea, nimeona akikusikia na nimeona akikutendea katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Sauti za harusi, za furaha, sauti za waimbaji wakati wa kuleta dhabihu na shukurani katika nyumba la Mwenyezi Mungu. Biblia inasema hivi nikimalizia, mshukuruni Mwenyezi Mungu wa majeshi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Nitarudisha nchi hii fanaka yake na ya awali, na mimi Mwenyezi Mungu nimesema.
Hallelujah.
Mimi
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu nimesema fanaka yote ya taifa hili.
Yes. Yes.
Jiguze wewe useme ndiwe taifa. Fanaka yote ya nchi hii ninakuja kuirejesha.
Yes. Hallelujah.
Nitakuja kuirejesha.
Kuirejesha.
Kile unataka Sasa anza kuitisha.
Hallelujah.
Wewe ndiye umeahidiwa siku ya leo. Sikia, hii neno si ya watu wako huko nje, ni ya wewe hapa uko hapa.
Yes. Kweli. Yes.
Na unashika hiyo neno.
Yes.
Na hiyo neno lifanye kazi.
Ndio.
Napenda neno la kiunabii.
Yes.
Kwa sababu nikiwachilia neno la kiunabii linafanyaga kazi.
Yes.
Na hiyo neno linafanya kazi leo. Na inafanya kazi ndani ya maisha yako. Inafanya kazi ndani ya ndoa yako. Inafanya kazi ndani ya nyumba yako. Inafanya kazi ndani ya maisha yako. Na Biblia inasema tumshukuruni Bwana
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana, mshukuru
Mikono juu. Inua mikono juu.
kwa kuwa ni mwema, kwa maana
Wakati unamshukuru, unapokea kazi yako, unapokea baraka yako, unapokea uponyaji wako, unapokea afya yako, unapokea kazi yako, unapokea ndoa yako. Oh, mshukuru Bwana. Biblia inasema tumshukuru Bwana, tumshukuru Bwana. Mshukuru sasa, mshukuru Bwana, mshukuru. Hey, inua Bwana. Hey, thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Yes Lord. Thank you. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Tunakushukuru. Tunakuinua. Tunakubariki. Tunakutukuza kwa sababu ya mema na baraka zako. Asante. Kwa dakika moja peke yake nataka umwambie Mungu ni asante kwa sababu ya kile unahitaji. Useme nataka nakushukuru kwa sababu ya hiyo kazi, nakushukuru kwa sababu ya uponyaji, nakushukuru, nakushukuru. Mwambie Bwana, mwambie Baba, ikiwa ni kazi, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni biashara, ikiwa ni pesa, mshukuru Bwana. Amesema tumshukuru, tumshukuru kwa sababu fadhili zake zinadumu milele. Na lazima tufanye vile neno linasema. Imesema tumshukuru Bwana kwa sababu analeta urejesho, analeta baraka zake ndani ya maisha yetu, na maisha yetu itakuwa kama ile ya awali. Kila kiliibiwa, kila kilishukuriwa kinaenda kurejeshwa. Hallelujah. Thank you Jesus.